Taifa letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu.
Ndani ya jengo namba 6 ndiko ambapo tupo hivi sasa, mtazamaji. Hapa ni jengo ambalo limebeba mashine kadha wa kadha katika eneo hili la karakana, na kutazama utayari wa hivi ambavyo vinapatikana humu ndani, mtazamaji unaweza ukajionea tu tayari mashine zimekwisha fungwa, na nikwambie tu ya kwamba tayari zinafanya kazi. Kufahamu mengi zaidi kuhusiana na hiki ambacho kipo humu ndani, mtazamaji, nitakuacha naye Engineer Beatrice Tubuke kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, mhandisi mitambo, atakufahamisha moja baada ya kimoja.
Mipaka yako akulinde, linde anga lako na ardhi yako Mola. Tumeshaionja Tanzania ya leo, tumekula vya kwake, tumekunywa vya kwake.
Hapa mbele yetu kuna hii inaitwa lathe machine. Kazi ya lathe machine ni kuchonga vyuma vya duara. Kwenye brackets naweza nikaweka cylindrical object. Kwa hiyo hicho chombo chuma chako unakifunga hapa. Hii inaitwa chuck, 3 jaw chuck. Ukishaifunga hapa, unafungua kama anavyofungua mtaalamu hapa, unaweka workpiece yako hapa, unaifunga. Na ikishafungwa hapa, kama ni ndefu inasaidiwa, kuna kifaa huku kinasaidia kusupport kama itakuwa ndefu sana. Kazi nyingine ya hii mashine inachonga, kuna kitu kinaitwa thread. Na hizi ndo thread zetu kama mnazijua bolt za kawaida, bolt na nut. Kwa hiyo hizi thread ninazomaanisha ni hizi kama zinavyoonekana, zimechongwa kwa kutumia hii mashine ambayo inaitwa lathe machine. Kwa hiyo lathe machine inafanya kazi nyingi sana. Tumezoea lathe machine za kawaida hazinaga display, lakini hii ni mashine yetu ya kisasa ambayo ina display, unaona hapa. Kwa hiyo ukiseti kule figa zako zote zina display hapa, unaziona.
Kwa Mtanzania mzalendo,
Hii nayo inaitwa drilling machine. Alikuwa anafunga hiki ni kitu kinaitwa drill bit. Kwa hiyo unafunga, unachukua kifaa chako ambacho unatakiwa ukitoboe, workpiece unaiweka hapa chini, and then baada ya hapo unachukua handle unafunga kama tunavyoona inavyozunguka. Hiyo ni drill bit ambayo ni kifaa kinachotumika kutobolea. Kwa hiyo unafunga, na hii chini hapa ni workpiece, unafunga. Halafu baada ya kufunga huu unazungusha hii handle, wakati huo ukishusha kile kifaa kitobolewe.
Mola akulinde, alinde watoto wako wote,
Pamoja na mashine zingine ambazo tumeziona, tuna mashine nyingine hapa ambayo inaitwa bending machine. Hii kazi yake ni kubend sheet tofauti tofauti. Kwa mfano una sheet yako unataka uibend kwa size ambayo unaitaka, basi hii mashine ndio inafanya hiyo kazi. Kama mtaalamu anavyotuonyesha, kwa tunaenda kuona hapo jinsi mashine inavyofungua na kufunga. Hapa mashine imefungua, and then baada ya hapo unaweka chuma chako ambayo ni bati au sheet kwa lugha nyingine. Ukishaweka hilo bati, ukisha reset, unashusha tena, mashine inashuka, kwa hiyo inakunja. Kwa hii ni mashine ya kukunja au bending machine.
ikatupe chakula cha kutosha, ikawakatae wanaotaka vurugu, ili nchi yetu idumu milele. Mola akulinde Tanzania yangu.